Nyingi. Hii ni miwili tu. Kama hii ni gia nambari 2. Gia nambari 2, nambari 1, nambari 2. Sasa nambari 2 kwa hivi, je, ikifika tatu inakuwaje? Mwendo kasi ndio? Maendeleo oye! Micheweni oye! Mwananchi analazimika ama kutumia muda wake mwingi usiku kukusanya maji, na anapofika katika shughuli yake ya kiuchumi anakuwa hana nguvu za kukusanya kile ambacho anakifanya. Aidha, itakapokuwa maji haya atakusanya asubuhi, inabidi achelewe katika kujitafutia riziki yake katika maeneo ya tofauti tofauti. Lakini mwananchi anapohakikisha maji nyumbani yanapatikana vizuri, atakuwa na nguvu, atakuwa na nafasi ya kushiriki katika shughuli zake za kijamii na kiuchumi pasi na kuwa na shida yoyote. Hivyo juhudi mbalimbali kama ambavyo mdhamini wa ZAWA amezisema kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji na maji yanapatikana kwa salama katika kisiwa cha Pemba, ziko hatua mbalimbali ambazo zimeshafanyika kama vile uwekaji mpya wa pampu 47 katika kipindi hiki, lakini pia tumeweka pampu 38 mpya ya kipindi hiki kifupi, lakini vile vile tumeweza kufanya usafi wa visima mara kwa mara kuhakikisha kwamba visima hivi vinatoa maji safi na salama na hayana dhara katika matumizi ya binadamu. Lakini vile vile haitoshi, tumebaini kwamba miundombinu yetu, kwa maana kwamba hizi bomba ambazo tunatumia zimeshachakaa, tayari tumefanya juhudi ya kusudi kuweza kupitia mfumo huu wa bomba hizo kuweza kuweka bomba nyingine, na kwa sasa tumeshafikia kiasi cha kilomita 24.4. Hizi ni bomba nyingi kabisa, na lengo letu ni kutandaza bomba hizi katika maeneo yote kuwafikia wananchi katika mtandao huu wa maji. Lakini waheshimiwa wananchi, katika juhudi hiyo upatikanaji maji vizuri yawe hayana shida, tumeamua kujenga visima 27 katika kisiwa cha Pemba. Visima hivi vitasaidia upatikanaji wa maji wakati wote, lakini visima tu vitakuwa havitoshi. Tumeamua pia kuweka maeneo ya hifadhi ya maji, kutajengewa matangi 5 ya kuhifadhia maji. Kila tangi moja litaweza kubeba lita milioni 1. Matangi hayo kwa ujumla wake na visima ambavyo tutachimba na bomba ambazo tutalaza hapo chini, bila shaka ni kweli tunaenda kuwa historia ya kuwa na malalamiko juu ya upatikanaji maji safi na salama. Mheshimiwa wananchi, hayo ni ya serikali, lakini yako ya kwetu sisi pia kuunga mkono juhudi hizi. Nikuombeni sana, mambo yafuatayo ni muhimu kuyafanyia kazi. Jambo la kwanza ni lazima tuweze kuitumia huduma hii ya maji vizuri, ni lazima. Basi na kuitumilia vizuri kwa uangalifu, tutakuwa lengo la kuondosha ndoo mama kichwani, tutakuwa hatuwezi kufikia lengo hili. Hivyo kila mmoja aweze kutumia maji kwa kiasi ambacho anaweza kutumia kwa uangalifu mkubwa. Jambo la pili, sote tuwe ni walinzi wa miundombinu yetu. Wako watu ambao kwa bahati mbaya au kwa makusudi wanaweza kuathiri miundombinu ya maji, hususan hizi bomba ambazo zimepita. Bomba kubwa ambapo tulikuwa zimepasuka, tunaomba tutoe taarifa kwa ZAWA kuzifanyia kazi, na zile ambazo ni ndogo ndogo sio wananchi tuchukue hatua hiyo. Na ikiwa hatuwezi, basi angalau tufikishe kwa sheha, sheha atatoa taarifa kwa mamlaka husika ili sasa.